Anafahamu juu ya hicho ambacho kimeulizwa na ndugu yetu kutokea pale Chumbuni. Kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhali ongeza sauti basi tukusikie.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu.
Naongea na Aisha kutoka kwenye.
Naam, Bi Aisha karibu.
Nataka kuuliza. Nikihema ambavyo zinaniuma ndo maradhi gani?
Haya, ukihema mbavu zinakuuma.
Alafu nikihema kama zinanibana.
Tatizo unalo kwa muda gani sasa?
Siku.
Haya, siku nyingi. Haya, tunakushukuru. Kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu mama yetu. Naam.
Abu Awadh. Mimi na babangu ana matatizo ya pumu pamoja na nani
Pumzi na ganzi.
hizi dawa zinaweza zikapatikana katika ofisi yake.
Haya. Naam, Dokta, hebu tuanze na simu hizi kwanza, halafu tutapokea nyingine. Tuanze na mtu wetu wa kwanza akatuuliza, je, dawa ya gesi?
Naam, saa katika dawa swala la gesi ina mambo mengi ndani yake. Kama tulivyosema kwamba kila maradhi yanaweza kuwa na sababu moja au mbili au zaidi ya hapo. Sasa gesi ni moja katika maradhi ambayo yana sababu nyingi. Kwa hiyo moja ya namna ya matibabu, tunazo product, mfano tuna duodenum ambayo inasaidia kwa gesi, inasaidia kwa vidonda vya tumbo pia. Tunazo hizo twins za poda ambazo tunatengeneza uji, tunatengeneza katika kwa ajili ya kutatua changamoto kama hizo, na ile ni kama antibiotic wetu kwa sababu inatibu maradhi mengi sana. Aina hii ya uji ambayo tumeeleza ni red na brown, tunaita red powder na brown flour, ambayo hii inatumika kwa kesi nyingi sana, ikiwemo mambo ya upumuaji, shida za upumuaji, matatizo ya pressure, unaweza kutumia huo uji. Sasa duodenum kwa vidonda vya tumbo ni nzuri sana kwa kesi za vidonda vya tumbo na kesi zina jamaa zake.
Naam.
Lakini tunapozungumzia kwamba changamoto ni kwamba ni vizuri aonane na tabibu ili pia kuweza kukaguliwa kwamba ni nini hasa kinachangia hilo tatizo, na tuangalie kama kuna kitu cha ziada kinahitajika katika kutatua. Lakini kwa haraka haraka kabisa anaweza akachukua ile duodenum, ni moja bidhaa yetu iko katika hali ya poda, na anaweza akaitumia ikamsaidia na kwa gesi pamoja na maana gesi inakwenda mpaka inasababisha joto tumboni, inasababisha mpaka ulcers.
Kwa gesi.
Na bidhaa ile imetengenezwa kwa moja ya vitu vimetengenezwa ni kiwemo maganda ya ndizi yametumika katika kuiandaa.
Naam.
Na pia kuna hizo kesi hizo nyingine ambazo zungumzia katika za uji na nini. Sasa ni vizuri ahudhurie, aonane na tabibu pia ajaribu kumfanyia interview kuweza kujua kwamba ni nini ambacho cha ziada. Kama ni yeye mwenyewe atakuja sana ni duodenum, atapewa, ataelekezwa jinsi ya kutumia na haina neno, ataona tofauti inshallah.
Naam.
Hilo ndio jambo mimi tunajiamini sana katika hilo. Chukua nenda katumia, utaona tofauti.
Naam. Haya.
Kuna mwingine ameuliza
Alisema kwamba yeye vile akihema.
na akihema hizi haya matatizo ya upumuaji ni matatizo ya upumuaji, lakini sasa kuna mengine yana historia kwamba pengine kuna kazi fulani ulikuwa unafanya zimesababisha hizo changamoto ya mirija yako ya hewa imeathirika, pengine inasababisha hivyo, unapata tabu ya upumuaji ndio unapata hayo maumivu. Watu waliokuwa wakifanya kazi za moto pia wanaathirika sana hiyo kesi, kupika pika sana, kama wale watu wafanya biashara za moto, kama kuchoma mandazi kwa muda mrefu na nini na nini, moto ndio maisha yake. Lakini kuna watu wale wanatupiga shughuli za kupiga piga rangi sana, pia wanaathirika sana mambo ya mapafu na masala hayo. Lakini kuna watu wa welding pia wanaweza kupata matatizo hayo, uchomeaji.
Lakini pia watu wanaofanya kazi za vumbi vumbi wanaweza kuwa na kesi kama hizo. Ni vizuri kukutana na tabibu ili ajue historia yako na ajue kama atakusaidiaje inshallah.
Aya, na watatu huyu alisema tatizo la mzee wake ni bila shaka swala hili la kupumua pamoja na ganzi. Hapo ndio panakuwa pana matatizo.
Swala la upumuaji tumemwambia anaweza akaja tukamsikiliza. Sinus ni moja ya ugonjwa wa kupumua, sio pumu wala hauathiri kwenye mapafu. Ni aina ya ugonjwa ambao unaathiri hiyo mifumo ya sinus na kusababisha mtu awe na shida ya kupumua. Lakini athma yenyewe au pumu yenyewe inasababisha pia, na pneumonia pia inasababisha. Na kuna sababu nyingine. Ganzi inasababishwa na mambo mengi, inawezekana ni sukari, pressure, damu kuwa nzito inaweza ikasababisha kuna tatizo kama hilo linatokea pia, damu ya mtu ikawa na uzito fulani. Kwa hiyo ile blood cycle, mzunguko wa damu yake ukiwa si mzuri, unaweza kusababisha ile hali ya numbness, mtu kupata tatizo la ganzi. Ni vizuri pia kuonana na tabibu ili aweze kufuatilia shida ni ipi na ajue atamsaidiaje inshallah. Ama kutibiwa bidhi atatibiwa, lakini aonane na tabibu ili tabibu ndo ajue anaanzia wapi inshallah.
Haya, nakushukuru Dr. Abu Awadh. Msikilizaji, tupigie 0778933926. Muda wetu umetuacha mkono kweli kweli. Huyo anasema dokta, yeye anahisi kama ana kijuzi rohoni hakitoki, asema nishatumia dawa sana lakini bado hakijatoka, unanishauri nini?
Anahisi kama ana kijuzi.
Haya, Tupokee na hii ili tufunge kwa upande wa simu kwenye line. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu kaa mbali na redio yako tuweze kufahamiana, halafu karibu.
Naam. Mimi naitwa Mboya Sana Bakari, nipo hapa.
Naam.
Nimepata kufikia ufahamu mzuri na moyo.
Nini?
Nimepata athari kidogo. Matatizo ya mapafu hayo, na moyo, kwamba umepata athari kidogo. Na nimejaribu kwenda hospitali, nimepiga ultrasound, nimeambiwa kidogo kuna athari kwenye hayo matatizo. Sasa je, hayo matatizo mpaka una dokta au unaweza kuja tu kuchukua dawa hapo alafu akakuelekeza matumizi?
Haya, nakushukuru. Atajibu ya mwisho hii hapa kwenye line. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu, sauti ya nani? Naam.
Na dole langu bila gumba kama linavutwa. Sasa nikilisomea na kwa afadhali. Sasa leo yangu mwingine inaniuma.
Dr. Boaz, hebu karibu ya mawili kwa upesi upesi, muda wetu unatuacha mkono pia.
Tatizo la dole kuuma, na mshauri pia aje. Kama itakuwa ni hali isiyo ya kawaida tutaona hapo.
Anasema akisomea ndo anapata uafadhali.
Aje tuangalie kama ni hali isiyo ya kawaida tujue, na kama ni hali ya kawaida tu, lakini ndio hivyo tu, Allah amemfanyia wepesi kwa sababu Qur'ani ni ina shifa pia. Unaweza ukanaumwa maradhi, sio kwamba kila ukisomewa ukipata nafuu maanake umeroga una jini. Wakati mwingine Allah anaweza kufanyia wepesi maradhi hayo hayo, hiyo malaria mtu akusomea, mashallah, Allah akatia wepesi, kwa sababu Qur'ani ni shifa.
Naam.
Inaleta shifa. Kwa hiyo ni vizuri akaja pale tujaribu na sisi kuangalia hilo jambo linahitaji nini, tutamsaidia cha kufanya.
Haya.
Na yule wa kijuzi katika shingo tunasema kwamba super ginger ajaribu kutumia inshallah, lakini akija naye pia tukamudadisi zaidi itatusaidia. Lakini super ginger kwa sababu inatumika kwa kula, inasaidia kuondosha athari zinazokuwa. Atakuwa na kitu sio uzi, kutakuwa na kiji infection katika koo lake, kwa hiyo ndo anakihisi kama uzi. Atatumia ile na inshallah kinaweza kuondoka, kwa sababu super ginger inasaidia hata vivimbe, mkwaruzo, inaondosha.
Kuondosha, ondosha.
Anaweza kaitumia super ginger, ni nzuri sana. Na kuna mwingine aliuliza swali jingine
Alisema na tatizo la mapafu sijui na moyo, alienda kupima bila shaka akaambiwa, lakini anasema mpaka leo ndo bado.
kwamba anauliza hapana, hawezi kuja kuchukua dawa tu, ni lazima akutane na tabibu, kwa sababu ni sehemu ya maradhi ambayo yanahitaji uangalifu, sio maradhi ya shortcut.
Je, anaweza tu kuja kuchukua dawa akatumia?
Ni Ni maradhi ambayo yanahitaji uangalifu, na yakishakuwa maradhi ya design hii, mimi siwashauri watu kwenda kujinunulia madawa tu, kujinunulia madawa tu. Vizuri kukutana na mtu ambaye ana ujuzi kiasi fulani ya kusikilize, ya kuhoji, ili lawama ibakie mikononi mwake, lakini amejitahidi. Hili ndo ushauri wangu mimi inshallah. Anaweza kututembelea kesho Juma Alhamis. Kila Alhamis mimi napatikana pale Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu, kuanzia saa 2:30 asubuhi tunaanza huduma mpaka saa 8, kisha saa 11 hadi saa 12.
Naam.
Ina maana kwamba siku ya Alhamis ni kama siku yote ya masaa yote ya mchana karibu tunakuwa tuko pale. Ila mtu anatakiwa kuwahi kwa sababu kuna mambo ya vipande, watu wakiwa wengi, na maana lazima kujulikana nikaanza kufika nani, vitu kama hivyo. Na kuna dua kidogo tunaanza kabla ya kuanza kuwasikiliza watu kwa siku ya Alhamisi. Siku ya Ijumaa tunaanza pia saa 2:30 moja kwa moja kuwasikiliza watu na tunamaliza saa 4. Na siku ya Jumamosi tunaanza mida ya saa 2:30 hiyo hiyo na tunamaliza saa 8, ndio mwisho kwa wiki. Kwa hiyo baada ya hapo huwezi kuonana tena na mimi kwa hapa Zanzibar. Itakuwa shughuli yangu kwa Zanzibar kwa siku hizo tatu nimemaliza. Ama unaweza kuonana na waliopo pale, kama Umu Sumaiya anakuwepo wakati mwingine pale na nini, kwa baadhi ya huduma anaweza kuwasaidia, lakini yale matatizo ambayo umekusudia lazima nikuone unione mimi, basi njoo katika hizo siku tatu, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi inshallah.
Ijumaa na Jumamosi. Naam.
Na pia wale watu wa Dar es Salaam siku ya Jumanne na Jumatano pale Ilala mtaa Pangani na Utete kuanzia saa 6:30 hadi saa 8 pia unaweza kufika pale, ama unaweza kutumia zile namba zangu za simu. Na tunawashauri sana watu kujiunga na grupu. Kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp hakuna maana lazima uwe na darsa nyingi utakazozisoma kule, hatuna maana kwamba uwe utasikiliza au wewe utume chochote. Hapana, tunakusudia kwamba ukiwa ndani ya grupu, hata ukiwa na dharura inakuwa ni rahisi, ukitoa taarifa tunaiona kwa haraka, na pia unaweza kupata kuzisikia taarifa mbalimbali za kituo chetu kupitia pale kwa haraka. Kwa hiyo jiunge na grupu yetu kwa kuandika jina lako kamili, fulani bin fulani bin fulani, naomba niunge, na tumia namba yoyote katika namba zangu, tutakuunga katika grupu. Wale wanaopenda kujifunza lugha ya Kiarabu pia lipo grupu la lugha, lakini hili la afya linaitwa Dr. Abu Awadh Healthcare and Members. Tunakuomba ujiunge pale kwa ajili ya faida yako na familia na wapendwa wako.
Naam.
Namba unaweza kuzitumia ni 0784 32 35 12. Narejea 0784 32 35 12, au unaweza kutumia 0712 32 35 12, au unaweza kutumia 0774 32 35 12. Namba hizi unaweza kutumia kwa kutaka kujiunga katika WhatsApp, na unaweza katika grupu yetu ya WhatsApp ya tiba au ile ya lugha, lakini pia unaweza kutumia hizi kwa ajili ya kutoa ushauri, kuwasiliana, kutaka kuuliza mambo mbalimbali, kutoa ushauri kupitia upande wa WhatsApp, na inshallah kwa pamoja tunaweza kufika mbali mno. Tunaweza kufanya makubwa sana mpaka ulimwengu ukashangaa tukiwa pamoja inshallah.
Naam.
Ndugu yenu Dr. Abu Awadh, mimi sijataka kuambiwa niage, lakini najua ni muda wa kuaga. Karibu sana tushiriki kwa pamoja katika kuzihudumia afya zetu na pia kukumbushana haya na yale yanayohusiana na dini yetu kwa wale ambao ni Waislamu.
Naam.
Wengine sio Waislamu pia wanakuja tunahudumia pale. Karibuni sana pia, hatubagui mtu kwa sababu yeye labda sio Muislamu. Mtu yeyote tunaweza kumhudumia inshallah.
Naam. Nakushukuru Dr. Abu Awadh Mchana, lakini nakushukuru pia msikilizaji ambaye ulikuwa unatusikiliza kuanzia mwanzo hadi sasa ambayo tunakwenda kufikia tamati ya kipindi chetu hichi, nikiamini kwamba umekwenda kujifunza mengi sana kutoka kwa Dr. Abu Awadh. Tuseme hatuna la zaidi msikilizaji, kesho nao ni siku utaweza kumsikia japo kwa uchache Dr. Abu Awadh, lakini kesho ni masuala ya urembo asilia. Tukutakie kila la heri, usiku mwema msikilizaji, na endelea kuitegea sikio Alnoor FM Radio.